Kisha akarudi kwa wanafunzi wake watatu, akawakuta wamelala. Basi akawauliza Petro, Simoni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Sasa unaona, alipowarudia, alipokuwa ameenda anasali amewacha, aliporudi akawakuta wakina Petro na nani wamelala usingizi. Nilipokuwa na tafakari maneno haya, nikiwa nafikiri kwamba nini mambo haya, na inawezekana wewe ulikuwa macho sana, alafu kufika kanisani kwa nyakati za kanisani, kwa vipindi vya kanisani, lakini inawezekana masafa uliyokuwa nayo umefikia mahali ambapo yani unaona hata kuna mambo muhimu sana ambayo hata usipokwenda kanisani ni kama kawaida. Unataka kufanana na hao watu ambao Yesu alikuwa amewaambia wakae alafu wakeshe waombe, lakini aliporudi akakuta wamelala. Pasaka na Krismasi na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste vinatukumbusha kusimama imara katika Ukristo tunaofahamu siku moja Yesu atakuja. Mungu atusaidie sana. Na vinakukumbusha hata wewe yani ati ukeshe tena na usiku. Ilifika sijui wapi.
Umelala, hukuweza kukesha saa moja?
Kisha akarudi, naona hiyo. Kisha akarudi kwa wanafunzi wake watatu, akawakuta wamelala. Basi akawauliza Petro, Simoni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Jamani, wakati mwingine yaani kanisani inaweza wakati mwingine hata saa moja mtu kukaa kusikiliza nyimbo, kusikiliza maneno ya Mungu, alafu anashindwa, alafu anatolewa nje, mawazo anakwenda nje, mawazo ya kuwa nje, kuto kusikiliza kinachosemwa kanisani. Nataka kufanana hao watu. Yaani Yesu aliona hatari ipo, hatari ipo wasipokuwa macho kwako na kwangu. Hatari ipo wakati mwingine tusipojali kusikiliza mafundisho, tusipokwenda kanisani kwa wakati unaotakiwa, hatari ipo, unaweza ukavishwa kitu kingine, unaweza ukavishwa kitu kingine. Na kama unaenda kanisani utaendelea kuvaa utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Unapoingia kanisani kila wakati unaotakiwa, yani unavaa utukufu wa Mungu. Unaona, yani bibi harusi na bwana harusi, alafu wanaposema sasa wamewafungia La maana, hata unapomwambia mtu ataona ni la maana, ni la ushindi fulani, lakini bila hivyo umevikwa kitu kingine, kama hao wakina Petro na Yakobo.